Online TV.
Mungu anahojiwa? Umhoji Mungu wewe unajitakia mema? Sasa kuna bwana mmoja akajisahau. Kuna bwana mmoja akajisahau kwamba huyu ni Mungu. Akasema hivi huyo bwana huyu. Akasema kwa jinsi hii serikali inavyokopa, kuna siku watauza nchi. Kuna siku nchi itapigwa mnada. Mnamfahamu huyo jamaa? Mnamfahamu? Job Ndugai, spika wa bunge. Spika wa bunge. Aliposema nchi inaweza kupigwa mnada, alimaliza mwezi? Hapana. Alimaliza? Hapana. Alipojaribu kuhoji mambo ya huyu Mungu, alibaki? Sasa mimi naomba mfikirie tu. Jaribuni kukumbuka ni lini katika nchi hii tangu tumepata uhuru, ni lini spika wa bunge amewahi kuondolewa kwa aibu namna hiyo? Lini? Tena kwa jambo alilolisema ambalo nyie mnajua na mimi najua na Mungu wa mbinguni anajua ni la kweli. Alichokisema Ndugai sio uongo. Ndicho tunachokiona Loliondo, tunakiona Ngorongoro, tunakiona kwenye bandari, tunakiona kwenye misitu, tunakiona Kia, tunakiona kila mahali. Rais anafanya udalali wa mali za nchi. Ndugai hakukosea. Kosa lake ni kwamba hakujua kwamba anamsema Mungu na Mungu huwa hasemwi. Sasa nchi ya aina hii, nchi yenye utaratibu wa aina hii, inakuwaje salama? Inakuwaje salama? Sasa mimi Ndugai niwaambieni, kwa sababu nyie ni mtu wa kwenu vile vile. Ndugai amekulia kwetu. Amesomea shule ya msingi kwetu, shule ya msingi Matare. Sisi, mimi ni wa kijiji cha Mahambe. Ukitoka Ikungi, Mahambe, Matare. Amesoma na baba yangu mdogo darasa hili. Wamekula ugali wa bibi yangu Mahambe. Huyu Ndugai huyu pigwa risasi mie, alinifanyia mambo mabaya sana. Alizungumza mambo mabaya sana. Na nimenyimwa hela za matibabu mpaka leo. Kwa sababu Ndugai alikataa, aliambiwa na Magufuli, msimpe. Akifa hakikisha mwili hauingii bungeni. Peleka kwao Singida. Mnanifahamu? Alinikosea sana. Lakini alikuwa spika. Alikuwa spika. Kama spika mkuu wa bunge hawezi akatoa tahadhari kwamba mambo yanayofanyika si mabaya, nchi inapigwa mnada. Kama spika hawezi akasema hilo kwa sababu ya huyu Mungu, nani anayeweza kusema? Kwa huyu Ndugai, pamoja na ushenzi wake alionifanyia mie, lakini kama spika wa bunge hakupaswa kuondolewa namna alivyoondolewa. Alichokisema ni cha kweli, cha kweli ya Mungu. Kaondolewa kishenzi kwa sababu tuna katiba ambayo imetengeneza Mungu mtu anaitwa rais.
KM Online TV.